Ya shehena za kiakili, kifikra na kiimani ni kitu kinajulikana kama Hanlon's Razor. Hii ni Fuse Podcast na mimi ni DJ Sma hapa hapa SNS. Fuse Podcast, Empower the Mind. Lengo la Fuse Podcast ni kuipa akili, fikra na imani vifaa na vyenzo vya kuweza kukabiliana na changamoto za kila siku za kimaisha. Hii ni episode 2. Katika kifaa ambacho nataka tuongeze katika shehena yetu ya shehena za kiakili, kifikra na kiimani ni kitu kinajulikana kama Hanlon's Razor. Inasema hivi: never attribute to malice that which is adequately explained by stupidity. Usiharakishe kuhusisha nia mbaya na kitu ambacho kinaweza kuelezewa vizuri kuwa ni ujinga. Nikisummarize, maana yake ni kwamba sio kila kitu ni personal. Sio kila kitu ni juu yako. Not everything is about you. Mtu anapokukwaza au kukukosea, usichukulie ana ubaya na wewe. Wengine ni ujinga tu au akili ndogo, au kwa lugha nyingine uelewa finyu. Kuna watu wenye nia ya dhati ya kukudhuru, ila sio asilimia kubwa. Asilimia kubwa ni ujinga na upumbavu. Tukiweza kutrain akili yetu kuelewa na kukubaliana na hili, tutakuwa tumepata chenzo au tool, kifaa muhimu sana katika shehena yetu. Na hichi kifaa kitatuwezesha kufanya maamuzi logically and not emotionally. Kifaa cha kutuwezesha kufanya maamuzi kwa kutumia akili na sio hisia, japokuwa hisia yetu imeumizwa. Tutumie mifano kuelewa Hanlon's Razor, never attribute malice that which is adequately explained by stupidity. Usiharakishe kuhusisha nia mbaya na kitu ambacho kinaweza kuelezewa vizuri kuwa ni ujinga. Mfano namba 1, wewe ni dereva, unaendesha zako, katokea mtu huko chap kakuchomekea mbele yako. Sasa wewe moja kwa moja ukichukulia, da, huyu jamaa amenidharau, huyu jamaa kaniona sijui kuendesha, au amejiona yeye ndo anajua sasa kuendesha, moja kwa moja umeifanya kama ni personal. Chukulia tu ni mjinga mmoja tu ambaye hata hajielewi, anaviona yeye kwamba ni sawa kukimbia na kukatakata magari. O chukulia kwamba huenda ana dharura, au chukulia tu haelewi madhara ya anachokifanya. Yeye anaona ni sawa na anaona ni ujanja, ni ujinga tu. Ushawahi kuona yule anaendesha afu mtu akuja na kuovertake, afu mnaenda wote mnasimama kwenye mataa, yeye yuko kulia kwa kushoto, mnaangaliana, afu anajiona mjinga. Na unakuja kurealize kwamba ungereact na ungekuwa mjinga kama yeye. Ila sometimes huu ujinga sio kwa mfanyaji, inawezekana ni kwa upande wako wewe. Inaweza ikatokea tukio alafu kareact, alafu ukakaa ukajifikiria ukasema, ya kwa kweli pale mimi nilikuwa fala, nimebugi. Ujinga ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo ujinga unaweza kuwa pande zote mbili. Mfano namba 2, wewe dereva unaendesha, kuna magari mengi, alafu traffic kanyanyua mkono kakwambia kaa pembeni, naomba leseni yako, naomba nikague. Unaanza kuchukulia, yani wewe magari yote umeona haya yamepita hapa, hujayasimamisha, umeona gari langu mimi ndo kunisimamisha, umeona mimi ndo najua sana kufanya makosa. Unaichukulia kama ni personal. Na wakati yule traffic alivyotoka hakupanga wala hakujua nani atapita kwenye ile njia, huenda tu amesimamisha kwa sababu ya routine check kwa ajili ya kukagua. Au sometimes kwenye foleni gari zimepita zimepita zimepita, alafu anatokea anakusimamisha wewe, gari yako isimame. Unaanza kuifanya kama ni personal, kumbe wala sio personal. Au mfano mwingine, kazini kwako kuna mialiko imetoka, labda kwenda kuhudhuria sherehe fulani au kitu fulani au vitu vya aina hiyo, ila wewe hujatumiwa. Unaanza kusema da, yule HR yule anipendi yule, yani kanibania makusudi, au meneja wangu, au kiongozi fulani, au mtu yote ambaye alikuwa na madaraka na mamlaka ya kutuma vile vitu kanikazia. Huenda kasahau, au huenda kukawa kuna sababu nyingine, lakini wewe ukishaifanya personal, na mifano iko mingi. So sometimes huenda vitu ambavyo vinatokea wala sio makusudi wala hasio wewe mlengwa, ni vitu ambavyo vimetokea kimaisha. Kwa hiyo ukijiwekea mentality na fikra ya kuelewa kwamba sometimes vitu vinatokea bila kuwa na lengo makusudi kwangu mimi. Ili tuelewe vizuri, tuangalie kwanza asili ya Hanlon's Razor. Ilitolewa na Bwana Robert J. Hanlons, lakini wazo hili limekuwa likitamkwa na watu wengi katika historia tangu mwaka 1774.
bali hata kurudi nyuma. Napoleon Bonaparte alitangaza kwa umaarufu, usiwahi kuhusisha nia mbaya na kitu ambacho unaweza kuelezewa vizuri kwamba ni upumbavu, au ni ujinga, au ni kutokujua. Goethe aliandika kwa njia iliyofanana katika kitabu cha The Sorrow of Young Werther mnamo mwaka 1774. Na nukuu, kutoelewana na kutojali kunaleta machafuko zaidi katika ulimwengu huu kuliko hila na nia mbaya. Kwa hali yoyote ile, mambo mawili ya mwisho hakika ni nadra zaidi. Akimaanisha misunderstanding, kutokuelewa au kuwa na dhana ambayo ni hasi, inaleta matatizo mengi kuliko nia ya kufanya madhara. Jenerali wa Kijerumani Kurt von Hanstein Ecuador alitumia kauli ya HanlonS Razor kutathmini maafisa wake. Akasema, ninagawa maafisa wangu katika makundi manne. Na hii nimeiweka hapa makusudi kwa sababu ya viongozi, iwe ni katika serikali, iwe ni katika ofisi, iwe ni katika kampuni, iwe ni katika jeshi, iwe ni sehemu yoyote. Ukiweza kuitumia hii itakuwezesha hata jinsi ya kudeal na watu na kugawa majukumu. Sikiza anavyosema. Huyu ni jenerali wa Kijerumani. Ninagawa maafisa wangu katika makundi manne. Kuna maafisa werevu, wachapakazi, wapumbavu na wavivu. Kwa kawaida tabia mbili huunganishwa. Wengine ni werevu na wachapakazi. Nafasi yao ni katika idara ya wafanyakazi ya kijeshi. Kundi linalofuatia ni wale wapumbavu na wavivu. Hawa wanaunda 90% ya jeshi lolote na wanafaa katika kazi za kawaida. Yoyote ambaye ni mwerevu na mvivu anafaa kwa nafasi za juu za uongozi kwa sababu ana uwazi wa kiakili na utulivu unaohitajika kwa maamuzi magumu. Lazima mtu awe makini na yeyote ambaye ni mpumbavu na mchapakazi. Mpumbavu na mchapakazi hafai kupewa jukumu lolote kwa sababu atazua matatizo kila wakati. Na hii la mwisho hili, nimeona baadhi ya viongozi ambao wamepewa majukumu na wana sifa hizi, mpumbavu na mchapakazi. Mpumbavu na mchapakazi, na ukisikia kauli zao, ukiona matendo yao, kuna vitu mpaka unajiuliza, da, hivi imekuwaje ukapewa haya madaraka? Lakini mipango ya Mungu tunaiacha, ana hekima zake. Ukirudi asili ya HanlonS Razor, asili yako inarudi kwenye maandiko. Kwenye Luka 23:34, sikia maneno ya Yoshua mwana wa Mariamu, Nabii Isa alayhi salam. Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Hii inaonyesha wazo kwamba ujinga badala ya nia mbaya mara nyingi inachea matendo ya wanadamu. Nabii Isa au Yoshua alayhi salam anatoa msamaha kwa wale waliomsulubu, akitambua kutokuelewa kwao, kwa sababu lau wangeelewa wangekuwa waerevu, wasingemsulubu kwa thamani na utukufu wake ambao Mungu amemjalia. Ila ukiingia kwenye Quran, Suratul Hujra 49:12, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni,
enyi mlioamini, jitengeni, jiepusheni na dhana.
Inna ba'dha dhanni ithmu,
hakika baadhi ya dhana ni dhambi, yani ni dhana potofu. Na maandiko ni mengi yanayoelezea kuchukuliana, kujaribu kuwa kuna uelewa. Ila pia nasisitiza, watu wenye nia mbaya wapo na wanafanya mambo ya kudhuru, iwe ni kwa kauli au vitendo. Kwa hiyo tuwe makini, tutilie maanani. Ukiona hivi vitu vinajirudia rudia, vinatengeneza pattern, then kwa asilimia kubwa ni kwa makusudi. Ila mara nyingi sana na watu wengi sana ni upumbavu na sio nia mbaya. Sasa ukidili navyo vibaya, unaweza kujikuta umetengeneza adui bila kujua kwamba umevifanya personal. Kwa hiyo kwa ufupi, hichi ni chenzo ambacho tunatakiwa tuongeze katika arsenal yetu, katika vyanzo vyetu, kujua kwamba katika kila siku ya kimaisha kuna vitu vinatutokea ambavyo hatuvipendi, vinaumiza hisia zetu, Vinaweza vikawa vinatuathiri, lakini wafanyaji ni wapumbavu na sio wana nia mbaya. Kama umejifunza, watu ambao Mungu amewajalia moyo wa kuchukulia mara nyingi huwa wanaishi a very peaceful life. Lakini wale ambao kila kitu kidogo yani anachukulia kama bifu, lazima azozane, lazima atake kubishana, atake kulumbana, wanajikuta kwenye wakati mgumu sana, hata kama wako sahihi. Kwa hiyo sometimes tujifunze kwamba baadhi ya vitu vitatokea na tuviache vipite. Ndio maana wahenga wanasema funika kombe mwana haramu apite. Ila pia nasisitiza kwamba kuna watu ambao wana madhara kwetu sisi. So mwisho wa siku HanlonS Razor ni kuweza kutofautisha mtu mwenye nia mbaya baina ya mtu mpumbavu na kuelewa kwamba not everything is personal. Sio kila kitu ni binafsi na sio kila kitu ni juu yako. Itatupa amani sana katika maisha yetu ya kila siku kwa kuweza kuacha baadhi ya vitu vipite, na cha msingi wake kabisa ni kwamba ni kufanya maamuzi kwa kutumia logic, kwa kutumia akili na sio emotions na sio hisia. Lakini pia tuwe vigilant, tuwe tunafuatilia. Mtu fulani atafanya mara ya kwanza, mara ya pili, tengeneza pattern yake, angalia. Baada ya muda mrefu track record itakuja kukwambia kwamba ni mtu wa aina gani na ana nia gani. Lakini sometimes mtu ambaye unakutana na mtu ambaye hamjuani kwenye lifti, kwenye daladala, kwenye parking, kwenye nini, sometimes baadhi ya vitu jifunze tu kuviacha viende, vitatupa peace of mind. Fuse Podcast, empowering the mind. Hakuna investment bora utakayofanya kama kuwekeza kwenye akili yako. Je, una mfano wa tukio la aina hii? Tukutane kwenye comment section tujadiliane. Support yako kwa Fuse ndio inawezesha kazi kufanyika. Namba ya kusapoti yapo, na kama ungependa kuwa sponsor kwenye Fuse, namba yapo, tuma WhatsApp message tuyajenge. Ila mwana Fuse, ili upate content zote za Fuse kiwepesi, Fuse Military, Fuse X-Files, Fuse Adventure, Fuse Tech, Fuse Ndinga, Fuse Afya na zinginezo, kuzipata kwa wepesi, jiunge kwenye Fuse WhatsApp channel. WhatsApp channel ni tofauti na WhatsApp group. Hii ni WhatsApp channel. Utapata direct link ya video zote pala zinapotoka. Moja ya njia ambayo unaweza kujiunga ni kuscan hii hapa QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenye namba hii hapa, utapata link ya kujiuza kwenye WhatsApp channel. Ila pia nitakuwa naweka link kwenye comment section. Ila katika somo la leo kuna jambo moja la msingi sana tutaliongelea kwenye episode zijazo: madhara ya kuwa na rafiki mjinga. Fuse Podcast, DJ Sma, hapa hapa SNS.